Elekeza hao madawati ambayo yamebaki yafike pamoja na hiyo meza ya walimu pale.
Amesema analeta. Ndio.
Halafu baadaye watu wa elimu halmashauri basi wekeni maelekezo kule kusudi madarasa yaanze kutumika. Simuona wanafunzi wanavyorundikana. Sawa. Maana ni lazima sasa madarasa yaanze kutumika. Sawa. Lakini sasa tumemaliza alafu yamekaa alafu kule wanafunzi wamejazana, sio sawa sawa. Lakini otherwise kama documents ziko vizuri, kazi ni nzuri.
Nashukuru.
Kazi ni nzuri, tunawapongeza kwa usimamizi. Ni vitu hivyo vichache vichache, hizo taa zipatikane, madawati na vitu vingine.
Sana.
Unless kama kuna jambo.
Halisia kwamba shule ya msingi Milimani ilikuwa na upungufu mkubwa wa madarasa. Still tuna upungufu mkubwa wa madarasa. Lakini kwa ujio wa hizi fedha ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea zimeenda kupunguza changamoto. Hata pia matundu ya vyoo haya tunashukuru kwa ujio wa hizi fedha zimesaidia, kwa sababu hata sasa hivi ukianza kuangalia ujio wa haya madarasa mapya yameanza kutupa challenge kuona mengine ni mabaya yanatakiwa kukarabatiwa. Sasa pia italeta motivation kwa walimu katika ufundishaji. Yaani hata nikikaa na staff yangu nakuta wanakuambia bora wao waanzie kufundisha huku, na unajua mazingira mazuri yanamvutia mwalimu kwenda kufundisha. Kwa hiyo kuja kwa haya madarasa yatawa motivate pia walimu pamoja na wanafunzi kuweza kujifunza na ufundishaji pia utaweza kuimarika. Mimi nashukuru sana.
Tunashukuru sana.
Asante.
Tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Hiyo ndio dhamira ya Mama Samia, kwa sababu uwekezaji mkubwa ulifanyika kwenye elimu sekondari. Sasa hivi dhamira yake ni kufanya uwekezaji mkubwa kwenye elimu msingi, kwa maana ya kukarabati miundombinu iliyoharibika, iliyokwisha kuchakaa, lakini kuongeza madarasa kama kwenye shule kama hizi ambazo zina wanafunzi wengi. Wanafunzi 1670 na kitu ni wanafunzi wengi sana. Na kwa wingi huu maana yake, kwa sababu mradi wa Boost hii ni awamu ya kwanza. Tumepata zaidi ya bilioni 7 kwa mkoa wetu, ni awamu ya kwanza. Maana yake kuna awamu zinafuata. Awamu ikifuata basi naamini mtapata madarasa mengine. Kwa sababu mpaka hapa tumetoa madarasa manne, lakini bado kuna upungufu wa madarasa takriban 20 na 23.
Nashukuru.
Sisi tunaamini kwa kasi ambayo anaendelea Mheshimiwa Rais, fedha zitakuja kwa ajili ya kukamilisha.
Nashukuru.
Muendelee kuunga mkono, kupambana, kusema yote mazuri ambayo yanafanyika. Sababu mkikaa mkae wenyewe na hizi habari wenyewe hamuambii wananchi wafahamu jinsi ambavyo changamoto zinatatuliwa, inakuwa ni changamoto, watu hawaelewi kama zinafanyika.
Sawa.
Basi baada ya kusema mimi niwashukuru.